Urusi inasema ilidungua ndege 221 za Ukraine zilizorushwa usiku kucha katika eneo lake katika moja ya mashambulio makubwa zaidi ya angani tangu mwezi Mei. Zaidi ya nusu ya ndege zisizo na rubani zilinaswa kwenye maeneo ya Belensk, Smolensk kusini magharibi mwa Moscow, ambapo vituo vya Lukoil vimeripotiwa kulengwa, wizara ya ulinzi imesema. Mamlaka katika eneo la Leningrad inasema ndege 28 zisizo rubani zilidunguliwa na kuwa moto ulizuka kwenye meli katika bandari ya Baltika ya Primorsk, kituo kikubwa zaidi cha mafuta nchini Urusi. Waliongeza kuwa moto huo ulizimwa bila majeruhi. Uzuiaji huo umeripotiwa katika takribani mikoa mingine 9 ya Urusi, ikiwa ni pamoja na Kaluga, Novgorod na eneo la Moscow, ambapo ndege 9 zisizo rubani zimesemekana kuharibiwa. Vifusi vilishuhudiwa katika maeneo kadhaa, ingawa maafisa wa Urusi walisisitiza kwamba haukuwa na majeruhi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi tunaenda kwenye sehemu ya pili ya matangazo yetu, ambapo tunaungana na shirika la DW katika ripoti za waandishi wa habari, ambapo naungana naye Angela Mdungu akiwa na taarifa kutokea maeneo ya Gaza.
Reem bint Ibrahim Al-Hashimi ameutumia mkutano wake na naibu balozi David Ohad Horsandi kulilaani shambulio hilo pamoja na kauli za waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio anatarajiwa kuelekea Israel Jumamosi, wakati huu kukiwa na mivutano Mashariki ya Kati baada ya shambulio la Israel mjini Doha lililowalenga viongozi wa kundi la Hamas. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imesema Rubio atafanya ziara hiyo katika kuonyesha kuiunga mkono Israel kabla ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuamua kuhusu mpango wa kuundwa kwa taifa huru la Palestina.
Zidi kusonga mbele katika taarifa yetu ya Afrika Leo Jioni, wakati ambapo tunaungana na DW kwenye ripoti za waandishi wa habari, ambapo masuala tofauti ya ripoti ndiyo tunayoangazia msikilizaji wakati huu katika taarifa ya Afrika Leo Jioni, ambapo wakati huu basi ni awamu ya pili ya matangazo ya mbashara. Ujerumani na Ufaransa leo zimewaita mabalozi wa Urusi kufuatia shambulio la droni 19 katika anga ya Poland, tukio ambalo nchi hizo mbili zinalichukulia kama uchokozi kwa washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Ikulu ya Kremlin imesema mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi yamesitishwa kwa muda na ikazishtumu nchi za Ulaya kwa kuzuia mchakato huo ambao Moscow bado inataka kufuatilia. Tatu Karema na taarifa zaidi.
Jukumu la jeshi lake Bundeswehr katika kulinda upande wa mashariki wa NATO na kutuma ndege 4 za kivita kufuatilia anga ya Poland hadi mwisho wa mwaka. Nchini Ufaransa, kaimu waziri wa mambo ya nje Jean-Noel Barrot amesema Ufaransa itamwambia balozi wa Urusi kuwa haitatishika na kwamba lazima Urusi ikome kujaribu maamuzi ya NATO. Barrot alitaja uvamizi huo kuwa mkakati wa makusudi wa Urusi kutishia na kujaribu muungano huo wa NATO. Kama sehemu ya jibu lake, Ufaransa itatuma ndege 3 za kivita za Rafale pamoja na maafisa wake kulinda anga ya Poland na mpaka wa mashariki wa NATO. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umewaita mabalozi wa Urusi na Belarus katika mikutano tofauti kuhusu shambulizi hilo la Urusi. Msemaji wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Anita Hipper amesema leo kwamba wameweka wazi msimamo wao pamoja na taarifa 27 mpya za ukiukaji wa makusudi wa anga wa nchi mwanachama mpya na kwamba watasimama kwa mshikamano kamili na Poland.
We have conveyed both our strong condemnation.
Tumeshutumu ukiukwaji huu. Pia tumekumbuka ukweli kwamba Urusi inaendelea kuzua vita na hii ni njia ya kuzidisha vita hivyo ambayo inadhuru raia na kuharibu miundombinu ya kiraia. Kwa hivyo, kwa upande wetu tuliwasilisha ujumbe kuwa tutaendelea kuiunga mkono Ukraine na pia kuongeza gharama kwa Urusi.
Increase the cost on Russia.
Huku hayo yakijiri, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema njia za mawasiliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine bado ziko wazi na zinafanya kazi. Peskov amesema wawakilishi wao katika mazungumzo hayo wana fursa ya kuwasiliana kupitia njia hizo, lakini kwa sasa huenda ni sahihi zaidi kusema yamesitishwa kwa muda. Moscow imeghadhabishwa na mapendekezo ya nchi za Ulaya na Uingereza kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine ambayo inaweza kuhusisha kupeleka wanajeshi wa NATO nchini Ukraine baada ya makubaliano yoyote ya amani, na kusema haiwezi kukubali hatua hiyo. Peskov amesema kusitishwa kwa mazungumzo hayo kunasababishwa na mazungumzo kama hayo. Mbali na hayo, shambulizi la droni za Ukraine katika bandari ya Primorsk kaskazini magharibi mwa Urusi kwa mara ya kwanza limesababisha kusitishwa kwa shughuli za upakiaji kwenye kituo hicho kikubwa zaidi cha mafuta. Haya ni kwa mujibu wa vyanzo viwili vya sekta hiyo pamoja na jeshi la Ukraine.
Haya, Tatu Karema, asante kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa ya ripoti za waandishi, ambapo awamu hii ya pili inashirikiana na shirika la DW, ambapo Ujerumani na Ufaransa leo zimewaita mabalozi wa Urusi kufuatia shambulio la droni. Upinzani nchini Sudan Kusini umepinga vikali hukumu ya mauaji ya uhaini na uhalifu dhidi ya binadamu aliyopewa makamu rais wa nchi hiyo Riek Machar. Chama cha Machar kimesema mashtaka hayo yamebuniwa ili serikali iweze kuyafuta makubaliano ya kugawana madaraka. Bakari Ubena na taarifa zaidi.
Kutokana na shambulio lililofanywa na wanamgambo wa kikabila kwenye kambi ya kijeshi katika kaunti ya Nasir kwenye jimbo la Upper Nile kaskazini mashariki mwa Sudan Kusini, ambako zaidi ya wanajeshi 250 waliuawa. Waziri huyo wa sheria amesema kesi iliyomkabili Riek Machar inaweka wazi kwamba wale waliotenda maovu hayo dhidi ya jeshi na raia wa Sudan Kusini ni lazima watawajibishwa hata kama wana vyeo na ushawishi wa kisiasa.
Evidence further suggests, actually reveals, that White Army operated under the command purportedly
Ushahidi zaidi unaonyesha kuwa kundi la White Army liliendesha shughuli zake kwa kuamriwa na viongozi fulani wa SPLM-IO akiwemo Daktari Riek Machar kupitia miundo iliyopangiliwa ya kijeshi na kisiasa.
Riek Machar through a coordinated The accused persons arrested.
Wahusika wakuu ni wanane na mashtaka yalifunguliwa kwa mujibu wa sheria za Sudan Kusini na zile za kimataifa.
Declared under South Sudan law.
Mashtaka hayo ni ya mauaji, kula njama za kuipindua serikali na mengine yanayohusiana na ugaidi na kufadhili ugaidi.
Applicable international 1. Murder. The other charge is conspiracy and foreign intelligence. The other charge relates to terrorism and terrorism financing.
Serikali imesema Machar na watu wengine 20 wanawajibika na uvamizi uliofanywa na kundi la watu wa kabila la Nuer maarufu kama White Army ambalo ni kabila la Riek Machar mapema mwezi Machi mwaka huu, ambapo wakati wa uvamizi huo mali za watu ziliharibiwa pia. Makubaliano tete ya kugawana madaraka kati ya Rais Salva Kiir na makamu wake wa kwanza Machar yameingia doa kwa miezi kadhaa katika nchi hiyo changa zaidi duniani. Makubaliano hayo yalivurugika zaidi siku ya Alhamisi baada ya Machar aliyekuwa anazuiliwa nyumbani kwake kushtakiwa kwa makosa ya mauaji, uhaini na uhalifu dhidi ya ubinadamu, ambapo hii leo ameshtakiwa rasmi. Mashtaka dhidi ya Riek Machar yanazidisha uhasama kati ya kambi mbili kuu za kisiasa nchini Sudan Kusini ambazo ni kambi inayoongozwa na Rais Salva Kiir na ile ya Machar ambazo ziliingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 2013 hadi 2018 ambapo takriban watu 400,000 waliuawa. Mataifa yenye nguvu duniani yamekuwa yakitoa wito mara kwa mara wa kuachiliwa huru makamu rais Riek Machar na yamekuwa yakitahadharisha kwamba kuzuiliwa kwake kunaweza kuirejesha Sudan Kusini katika janga la vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Haya ndio swala ambayo namna hiyo tutafuatilia katika hatua hiyo. Hasira imeibuka miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Ntoyo kufuatia mauaji ya watu takribani 71 iliyofanywa na kundi la waasi wa ADF mapema wiki hii mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Raia wanahitaji majibu kutoka jeshi la Kongo na lile la Uganda ambaye yamejikita katika eneo hilo kulinda amani na kupambana na makundi ya waasi.
Lubega Emmanuel na taarifa hiyo.
Wengine waliuawa kwa kuchomwa moto. Wakazi hao wameyataja mauaji hayo kuwa ya kikatili zaidi hivi karibuni yakifanywa na kundi hilo la waasi wa ADF. Kufikia katikati ya wiki, kijiji cha Ntoyo kilikuwa hakina watu, kwani idadi kubwa waliyakimbia makazi yao kwa hofu ya mashambulio zaidi. Mkazi kwa jina Samuel Katsuva Mumbere amefahamisha hivi.
Tunakimbia kufatana na ukosefu wa hali ya usalama. Gisi ADF ilituingilia kwa hii mgini yetu ya hapa Ntoyo, na mumeona gisi waliua watu mingi hivi, ile imeacha sisi wakaaji tukahofia na tukakimbia kuhama mgini yetu.
Angalau maiti za watu 10 zilibaki katika sehemu kulikotokea mauaji hayo, huku jamaa wakiendelea kuwatafuta watu wao kuweza kuwafanyia maziko. Wakazi wamelikosoa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushindwa kuwadhibiti ADF. Wanalilaumu pia jeshi la Uganda ambalo mara kadhaa limedai kuwatokomeza waasi hao. Kati ya tarehe 13 na 14 mwezi huu, ADF waliwaua raia wengine zaidi ya 40 walipovamia mji kadhaa eneo la Manguredjipa. Lakini msemaji wa jeshi la Kongo eneo la Kivu Kaskazini, Luteni Mark Elongo ameelezea kuwa mbinu mpya wanazotumia ADF zinawasababishia changamoto ya kuwakabili.
Cet ennemi est vraiment
Adui wanaandamwa katika pori na kwa hakika tunawapa shinikizo. Ili kukwepa shinikizo kutoka kwa majeshi yetu pamoja na jeshi la Uganda, wameamua kujigawanya katika vijikundi vidogo na kuvamia kutoka kule tunakotoka. Kwa kufanya hivyo, inamaanisha wako dhaifu na hawezi kukabiliana nasi moja kwa moja.
il ne sait pas s'affronter directement aux forces de défense et de sécurité.
Kwingineko, idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa Ebola imeongezeka kutoka watu 28 hadi 68 katika kipindi cha wiki moja tu tangu mlipuko wa ugonjwa huo ulipothibitishwa. Ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, mamlaka zimewazuia watu kusafiri katika maeneo ambayo yamo hatarini, hasa yale yaliyo jirani na mji mkuu wa jimbo la Kasai, Tshikapa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema limewapeleka wataalam katika jimbo la Kasai ili kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa, kutoa matibabu na kufuatilia hatua za kuzuia na kudhibiti maambukizi.
Haya ndiyo hali ilivyo, msikilizaji, ambapo hasira miongoni mwa wakazi katika kijiji cha Toyo kufuatia mauaji ya watu takribani 71 yaliyofanywa na kundi la waasi la ADF mapema wiki hii mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutakuwa nafuatilia taarifa hiyo kwa kina, tuone ni lipi linajitokeza kwenye mkumbo mzima. Tupokee mahojiano.
Narejea leo usiku, Bayer Leverkusen wanateremka dimbani kukipiga na Eintracht Frankfurt. Ni pambano ambalo linatarajiwa kuwa gumu sana, hasa kwa upande wa Leverkusen, tukizingatia jinsi ambavyo hawajaanza vizuri sana wakiwa wamefungwa jumla ya mabao 5 katika mechi mbili za mwanzo, na hivi sasa pia kukiwa na wasiwasi katika safu yao ya ulinzi ambayo imedhoofika sana. Vile vile wapo wachezaji wapya. Kwa Leverkusen inakabiliwa na mtihani mkubwa sana kucheza na Frankfurt ambao mpaka hivi sasa wao wana alama 6 nyuma ya Bayern baada ya kushinda mechi zao mbili za kwanza. Lilian,
Na baada ya matokeo mabaya kabisa kila wakati, Hamburg ikiaibishwa vibaya na Bayern Munich, sasa wanakutana tena, Hamburg ikitokea daraja la pili. Labda historia inaweza ikabadilika safari hii.
mimi nadhani Hamburg watakuwa na mtihani mkubwa sana Lilian, katika pambano hili dhidi ya Bayern Munich.
Mm. Mm.
Mechi yao ya kwanza wametoka sare na Gladbach 0-0, na hiyo iliwapa matumaini kwamba wameanza vyema angalau, kwa sababu wamerejea ligi kuu tu msimu huu baada ya kukaa ligi ya daraja la pili kwa misimu kadhaa.
Mm. Mm.
Sasa matarajio yakawa yapo kwamba katika mechi ya pili pengine wanaweza wakapata sare au kupata ushindi, lakini kilichotokea wakapigwa 2-0 na St Pauli, na hii imewaweka katika hali ngumu kwa sababu wanashuka dimbani kama simba ambaye ameshajeruhiwa tayari, halafu wanacheza na timu ambayo hiyo timu sasa hivi imepiga 6-0 Leipzig, halafu 3-2 Bayern wameishinda Augsburg.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Bayern wanaingia wakiwa na nguvu sana dhidi ya Hamburg, na nafikiri pressure itakuwa ni kubwa kwa upande wa Hamburg.
Oho.
Lili.
Wa Hamburg. Na Vincent Kompany, kuna vineno neno Josephat kwamba unajua huyu alicheza huko Hamburg kabla hajaenda Manchester City, pengine kuna hili kuna lile, kuna nini?
Mimi kwamba yani aihurumie timu yake ya zamani na aweke kikosi ambacho kitakuwa dhaifu ili
Mm.
kuisaidia. Sidhani hivyo. Nadhani kocha Kompany yeye Ataweka kikosi kizuri kwa sababu yeye anataka matokeo na anataka alama tatu, aendelee kujiimarisha kileleni mwa ligi.
Eh, Na naona wanazidi kujiimarisha. Wamemsajili Nicholas Jackson akitokea Chelsea. Josephat, tusiongee mengi kwenye hilo. Labda tuiangalie Dortmund ambayo nimesikia kocha Niko Kovac akisema kwamba defender wao Schlotterbeck bado anahitaji muda, ataendelea kuwa nje. Hii inawaathiri vipi Borussia Dortmund, Charo?
Kwa timu kama Dortmund, mimi nilitarajia kwamba Dortmund wawe wamepata ushindi mechi zao zote mbili, lakini kilichotokea ni kwamba imeshinda tu mechi ya kwanza, alafu mechi ya pili imetoka sare na St Pauli. Haya si matokeo mazuri kwa timu kama Borussia Dortmund.
Ndio.
Dortmund inatakiwa iwe inashinda mechi zake zile za kwanza kwanza, angalau 7-6, alafu kama ni sare basi kuje baadaye sana. Lakini kwa timu mechi tayari ya pili mnazuiwa sare, hii inatoa dalili ambayo si nzuri. Na sasa kwamba Schlotterbeck anahitaji muda zaidi kukaa nje, hii nayo inaiweka timu katika hali ngumu zaidi. Nikwambie tu kwamba Heidenheim sio timu ya kubeza. Inabidi Borussia Dortmund wawe makini.
Najua kesho mnatutangazia mechi moja hatari sana, hebu waambie kidogo watu wajue ili waungane nasi kesho.
Kesho tunatangaza mechi kati ya VfL Wolfsburg na FC Cologne. Cologne sasa hivi wanashuka dimbani wakiwa na nguvu nyingi, hasa baada ya kupata matokeo ambayo kidogo yamewaweka katika nafasi ya tatu, wakishinda mechi zao zote mbili, na wanataka kupata ushindi wa mechi ya tatu, na hiki kitu wanaweza kabisa kukifanya.
Hai. Yatakuwa bambam kwenye Ujerumani. Ni Josephat Charo alipozungumza nami.
Asante sana msikilizaji, nazidi kusonga mbele. Amekuwa Lilian Mtono akimwoji Josephat Charo. Na basi tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo cha Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako wa paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa na kuelekeza kwa studio za DW Bonn ambapo Lilian Mtono na Najid wanatuelekeza kwa yanayovuma kwenye mitandao.
Pole. Zaidi ya nusu ya mapato ya kaya nchini Afrika Kusini inatumika katika kucheza kamari. Sekta hiyo ambayo ni ya pili katika kuingiza fedha na kipato cha serikali nchini humo.
Watu wanafanya kazi kweli huko?
Wanafanya kazi na kuna kwa mfano kwenye maoni hapa Lilian, kuna mmoja anaitwa Michael Almasi anasema kamari ndio chanzo cha kupata na kukosa na kuongeza umaskini.
Aha.
Sizwa sizwa, huyu alicomment kwa Kiingereza, lakini naomba nimsomee msikilizaji wa Kiswahili. Anasema kuna watu wamekataa hadi kupokea mshahara kwa wiki au kwa mwezi. Sasa wanafanya kazi kwa siku ili waweze kucheza kamari.
Ay, unaona sasa ndio maana nikauliza hivyo. Aha.
Kuna mshahara wa siku.
Aha.
Halima Isa anasema matajiri wanajitajirisha wenyewe. Tugeukia nchini Tanzania, kwenye mitandao ya kijamii leo mazungumzo mengi yanahusu siku ya wananchi, huku wanasimba wakiwa na gumzo kubwa sana
Dar es Salaam ni kijani na njano.
leo, ambayo kijani na njano pia imeleta msisimko mkubwa sana. Msanii kama Dully Sykes na Zuchu kutoka WCB Wasafi ndio ambao wanapamba Benjamin Mkapa toka asubuhi. Vurugu ni nyingi, maneno ni mengi, wanasimba wana maneno mengi wanasema kuhusiana na kwamba wanasema kwamba mtindo umeigwa,
Lakini la kwao lishapita.
mziki umeigwa, lakini pia ni kwa nini hakuna jezi nzuri, huku rangi za jezi na mwonekano na ubora zikiwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii.
Ah.
Nisome maoni matatu. Anasema mwanzilishi ni mwanzilishi tu, hatuwezi lingana na wanaoiga. Anaitwa Sadok Tobias katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Mohamed Mwalimu anasema nimekosa kazi na sare zenu za chama, ni bora tu muende mkaungane na kampeni za upande wa pili. Isa Musa anasema kwani Simba hamujioniagi huruma, kila siku mnahangaika tu na hawa watu, mungewapumzisha
Hebu niache na sare zenu za chama.
basi. Pole.
Hebu Naja, tugeuke kwenye mitandao yetu ya kijamii tafadhali, muda unakimbia kweli kweli. Ninafungua kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nani huyu anasema? Jabir Ngido anasema Nimeitegea sikio Deutsche Welle nikiwa Lembeni na Deus Dedit Mali wa Moshi Makunduchi, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine, kaeni meza moja, mmalize migogoro yenu, hamuoni raia wanavyoangamia. Na Mutegeki Elias anauliza Umoja wa Mataifa, mbona hamshughulikii janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza? Hii ni YouTube Najat.
Ukurasa wetu wa Instagram, Ismaili Togolani anasema Kabila, haya ni matunda ya kile ulichokipanda, mahakama itende haki. Kennedy Mpemba wa Kongwa, Tanzania anasema hawa waasi wa ADF wanapaswa wasambaratishwe ili Kongo ipate amani. Johnson Mwalongo wa Njombe, Tanzania anasema kila la heri Nepal katika juhudi zenu za kuwatafuta viongozi wa kipindi hiki cha mpito.
Nami ninarudi tena kwenye ukurasa wa YouTube. Saleh Mkoma wa Singida, Tanzania anauliza Urusi na Ukraine mtamaliza lini vita vyenu? Aminiel Macha wa Arusha, Tanzania anasema nchi za Falme za Kiarabu toeni tamko la pamoja kuitambua Palestina kama taifa na si kukaa kimya. Samson Mgeni anauliza amani ya kudumu itapatikana lini huko Gaza?
Ukurasa wetu wa Facebook anaitwa Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam, anasema huko Kongo mnachotafuta kufanya ni kuchochea mzozo huko mashariki mwa nchi yenu. Boniface Steven ama Baba Seripai wa Katoro, Geita, Tanzania anasema Sudan, kaeni meza moja, mujenge taifa lenu. Anas Burhani wa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema sijui kwa nini wanasumbua rais wa zamani Joseph Kabila.
Na kwenye ukurasa wa Instagram Rich Matelefon wa Njombe, Tanzania anasema poleni sana huko Kongo kwa mauaji yaliyotokea. Levin Kalesi Ndege wa Kilema Pofo, Tanzania anasema serikali ya Sudan iwache kuendelea na kuendelea utawala wa kikabila, kuendeleza utawala wa kikabila ili kudumisha amani nchini humo. Ninashukuru sana kwa ujumbe wako msikilizaji na mfuatiliaji wetu, na hivi ndivyo tunavyohitimisha matangazo yetu jioni hii. Hadi wakati mwingine, naitwa Lilian Mtono, mwenzangu alikuwa ni Najat, na tunakutakia jioni njema.
Asante sana Mtono na Najit kwa uelekezi mzuri huo. Na mimi hapa studioni inabidi vile vile nikupatie kiziba mkonga kabla sijaondoka. Katika kiziba mkonga cha sasa, binti mama yako akishindwanga, binti mama yako akishindwa na baba yako, na kila siku anakuaminisha kwamba wanaume ni wabaya, watakupotezea muda, eti ukiwa na hela mwanaume hana haja. Usifikiri hizo ni nasaha nzuri kwako. Usidhani mama anakupenda. Kama yeye alishindwa, wewe unaweza kufanikiwa. Usibebe imani ya kukuumiza. Binti, mama yako akishindwa na baba yako, na kila siku anakuaminisha kwamba wanaume ni wabaya, watakupotezea muda, eti ukiwa na hela mwanaume hana haja. Usifikiri hizo ni nasaha nzuri kwako. Usidhani mama anakupenda. Kama yeye alishindwa, wewe unaweza fanikiwa. Usibebe imani ya kukuumiza. Akili ya kuambiwa changanya na zako. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.